Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bihadharatikum jami'an. Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi alikuwa yuko na mwanafunzi wake akiitwa Abu Ibrahim Al-Muzani, na huyo Al-Muzani alikuwa akimpenda sana shekhe lake mpaka ikawa amehifadhi kila fatwa aloitoa Alimamu Shafi'i, na akawa akikaa kwenye darasa huyu mwanafunzi Al-Muzani, yeye ni qala Shafi'i, qala Shafi'i, qala Shafi'i, qala Shafi'i. Alimamu Shafi'i akapata habari, akamwita akamwambia, ya Aba Ibrahim, la tuqalliduni fi kulli ma aqul walakin undhur dhalika fi nafsika fa innahu din. Imamu Shafi'i aliposikia kwamba kila akikaa yasema Imamu Shafi'i amesema hivi, Imamu Shafi'i amesema hivi, Imamu Shafi'i ametoa fatwa hii, Imamu Shafi'i ametoa rai hii, alimwita akamwambia, ya Aba Ibrahim, yani amwita kumuonesha kwamba amemwita kwa jina, hakumwita kwa jina lake, la, bali amemwita Aba Ibrahim. Ewe Aba Ibrahim, yani wewe si mtu mdogo, ni mtu na akili yako, ni mtu ushakuwa mkubwa. Ya Aba Ibrahim, la tuqallidni fi kulli ma aqul, usiniigize kila nililolisema mimi. La, walakin undhur fi nafsika fa innahu din, lakini angalia katika nafsi yako, fikiria hii ni dini. Usiwe mimi lililolisema mimi basi wewe walifuata hilo. La, lazima ufikirie na utumie akili yako, kwa sababu hii ni dini. Sio kwamba mimi ni Imamu Shafi'i ni mtu mkubwa basi ikawa kila ninalosema mimi wewe ndo walitukua. La, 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 la. Mimi ni mwanadamu, hupata nikakosa kama mwanadamu mwingine. Haya ni maneno ya dhahabu yanayotoka kwenye kinywa cha Al-Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrehemu na amsamehe madhambi yake. Hapa anatufundisha kwamba jambo lolote ni lazima ulifikirie, na hawa ndio walikuwa ni almutawadhiin, na siye peke yake, mpaka Abu Hanifa, Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, wote nao ni mfano wao ni hununu. Chochote walikuwa wakisema, usitufuate maneno yetu mpaka ujue dalili yetu. Wengine wasema rai sawabu ni yahtamil khata, rai yangu niloitoa, fatwa yangu niloitoa, nikaona nimepata, ama wewe ukaona umepata, kuna ihtimali nimekosa, kwa sababu ni mwanadamu. Abu Hanifa naye yasema kwamba rai yangu ama fatwa yangu niloitoa, ukiona imekhalifiana na Qur'ani, ipige na ukuta hiyo rai yangu. Hivi ndivyo walivyokuwa, na wamejitakasa wao kwa sababu wameshajitoa kwenye lawama. Kwa hivyo wewe utakapofuata bila ya kufikiria, bila ya kutumia akili, basi ujue yeye amejitoa kwenye hilo lawama, kwa sababu anataka na wewe utumie akili yako, kwa sababu yeye ni mwanadamu, huenda akawa amepata kwenye rai kama ile ama amekosa. Lakini maal asafu shadidi, sisi kazi yetu ni kunukuu kila tunachokiona kiliyoko ndani ya vitabu, sisi twanukuu, wala hatufikiri lolote. Muhimu ni tusikie qala al-allama fulani, qala imamu fulani, qala sahabi fulani. Sisi muhimu wetu ni majina. Jina ikiwa ni kubwa, basi tutachukua, tutanukuu lolote analolisema, hata liwe la mkufuru Mwenyezi Mungu ama la khalifiana na Qur'ani, sisi wenye kuchukua. La, dini haiendi hivyo, na hao mwisho wake ni mwisho muovu, watu wenye kunukuu mambo bila ya kufikiria, bila kutumia akili, kwa kulingamanisha, kutumia akili kulinganisha na Qur'ani katika yale maneno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, Lao tungekuwa tunasikia na kutumia akili, yani kuyahakikisha yale maneno na Quran, ma kunna fi ashabi saira, tungekuwa ni watu wa motoni. Lakini sisi kazi yetu ni kunukuu chochote tunachokiona sisi tunakinukuu. Na yule bwana asema kwamba an-naqlu yujammidu al-aql, kunukuu kunafanya akili inaganda, kwa sababu wewe ni copy paste aliyosemwa vitabuni, wewe ndo watukua na wewe wayasema. Hata ufikirii ukatumia akili ukajitahidi lile jambo katika kutafuta kufanya bahthi, je, maneno haya yaliyosemwa ni kweli ama ni urongo? Ni lazima, kwa sababu hii ni dini. Usije ukaharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelihalalisha ndani ya Qur'an, ama ukaharamisha jambo ambalo ni halali ndani ya Qur'an. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu dini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye maneno kama, katika maneno yake kama haya, yani mnapoletewa habari yoyote, naba yoyote, kiswa chochote, hukumu yoyote, iwe ni hukumu ya halal, iwe ni hukumu ya haramu, fatabayanu, ichunguzeni ile hukumu, sio mumchunguze aloleta hukumu, la. Na haya ndio makosa yaliyotokea katika kusahihisha hadithi. Sisi tuko na ilmu rijal, ilmu rijal. Watu wanaangalia fulani, huyu ni mtu mwema, fulani mwaminifu, fulani huyu ni mwadilifu. La, na tumewacha matu ambao muhimu ni tuchukue fatabayanu, ni tuichunguze habari. Sisi tulichunguza wanavyoni na masahaba na tabi'in, ambao sivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa tuambie jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, yani unapoletwa habari ichunguze ile habari, wala usimchunguze aliyoleta habari. Ikiwa habari iko sawa, baada ya kuichunguza ukahakikisha kwamba ni sawa, basi yule mtu si fasik. Lakini ikiwa habari baada ya kuichunguza ukakuta yakhalifiana na Qur'ani, basi ujue huyo mtu ni fasik. Ndio Mwenyezi Mungu akasema in ja'akum fasiqun, hakusema idha ja'akum fasiqun, kwa sababu in yahtamilu wajhaini, huenda akawa ni fasik ama sio fasik. Lao angesema idha ja'akum, yani ni hali moja tu hiyo, huyo ni fasik. Lakini maadamu amesema in ja'akum, ni tuchunguze ile habari ndio tutamjua huyo bwana aliyotuletea habari ni mkweli ama ni urongo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuacheni kunukuu mambo ya dini bila kuhakikisha kutoka ndani ya Qur'ani, ili tusiwe katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ile shirki aliyoitaja, ashirku billahi bima lam yunzilullahu bihi min sultan. Ndugu Waislamu, mada yetu ya leo ni katika mada muhimu ambazo ni mada ni itikadi tulionayo na ambayo ni itikadi mbovu na itikadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameikataa itikadi kama hiyo. Nayo ni itikadi gani? Mwanzo anwani ya mada yenyewe ni kwamba yule anayeingia motoni hatoki milele hata ikiwa umepiga shahada. Yani yule ambaye kwamba aloingizwa ndani ya moto, basi huyo ndani ya moto kama ule hatoki milele hata uwe umepiga shahada. Maadamu umeshaingia ndani ya moto ni moto milele, maadamu umeshaingia peponi ni peponi milele. Hii ndiyo mada yetu ya leo. Mada kama hii ni itikadi tulonayo sisi ummatul Quran. Tuko na itikadi ambayo kwamba tunasema maadamu mimi ni Muislamu, hata kama katika dunia nimemuasi Mwenyezi Mungu, siswali, sifungi, sifanyi lolote, siku ya kiyama ndiyo nitaingizwa motoni, lakini sitokaa milele, nitakaa kwa muda, kisha nitatolewa niingizwe peponi. Hiyo ndio itikadi tuko nayo, na itikadi kama hii imetokana na riwaya kwenye Sahihi al-Bukhari, kwenye Sahihi Muslim, kwenye Sahihi al-Jami', ambao kwamba mtume wanamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni iftira, Na sio mimi ninaosema ni iftiraa, bali Mwenyezi Mungu kama tutakavyoona ndani ya Qur'ani ndo amesema kwamba hiyo ndio ni iftiraa ala Allahi alkadhiba. Riwaya zatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya yaumul qiyama atakapowaingiza watu wa peponi peponi na watu wa motoni motoni, Mwenyezi Mungu atanadi aseme, akhriju minan nari kullu man qala la ilaha illa Allah, mtoeni motoni kila alopiga shahada. Baada ya kutolewa, hadithi yatwambia kwamba atatiwa kwenye naharul hayat, mto, asafishwe na atahirishwe, kisha aingizwe peponi. Kwa hivyo hadithi kama hini ndiyo itikadi tulokuwa nayo kwamba Muislamu hata kama ameasi katika dunia, kesho ataingizwa motoni, kisha hatokaa sana na atatolewa aingie peponi. Hii ndio itikadi tuko nayo, na hii yote imesababishwa ni kwa kunukuu mambo ama habari bila ya kuhakikisha ndani ya Quran. Na hii ndiyo hatari kubwa tulionao sisi ummatul Quran, na sio ummatul Quran peke yake, hata ummatul Taurati na ummatul Injili ni yote ni mamoja, sote hali moja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiingia ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu anasema maneno tofauti na tuliyoyasikia, tofauti na itikadi tulonazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran, kama tunavyojua ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anatuambia innahu laqaulun fasl. Quran ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba yamepambanua haki na batil. Katika masala ya dini, ukitaka kujua habari ni ya ukweli ama ni ya urongo, rudi ndani ya Qur'ani uhakikishe, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu atuambia innahu laqaulun fasl. Maneno ya Mwenyezi Mungu yamepambanua kila kitu, yameweka wazi kila kitu. Kwa hivyo utajua haki na batil. Kwa hivyo turudi ndani ya Qur'ani tusikize, je, hizi itikadi tulizo nazo ni sawa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amezitaja? Kwa sababu haya ni mambo ya ghaibu, haya ni mambo ya ghaibu, na kama tunavyojua ghaibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui ghaibu, na nimezungumzia mada kama hii kwa dalili za Qur'ani na kila kitu kwamba Mtume alikuwa hajui ghaibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wama adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wama ana illa nadhirun mubin. Mwenyezi Mungu amwambia, ewe Mtume Muhammad, sema ma kuntu bid'an min ar-rusuli, yani mimi sio mtume wa kwanza, kumepita mitume nyuma yangu. Wama adri ma yuf'alu bi wala bikum, wala sijui mimi nitafanywa nini kesho siku ya kiyama, na wala sijui nyinyi mtafanywa nini. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati isipokuwa yale niloteremshwa wahi, na aloteremshwa wahi ni Quran, wala hakuna cha wahyu thani wala wahyu thalith. Wahyu ni Quran peke yake. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aambiwa akatae, mimi sijui nitafanywa nini na mimi sijui nyinyi mtafanywa nini, mimi nafuata wahi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yoyote ya ghaibu aloyajua Mtume ni yale yaliyomo ndani ya Quran. Kwa hivyo unaposikia hadithi ama riwaya ama ghaibia yoyote na ndani ya Quran ukiangalia hakuna, basi ujue maneno kama hayo hayatoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuko na Quran, tuangalie Quran yasema nini kuhusu jambo kama hili, itikadi kama hini ambayo kwamba tunaoifuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara aya ya 80 na 81 atuambia, waqalu, na wakasema, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatan, Hautotugusa moto isipokuwa siku za kuhisabu. Nani hao? Mayahudi. Kwa hivyo maneno kama haya hayatoki kwetu, la, yalianza kutoka kwa Mayahudi. Kwa hivyo maneno haya sisi tumeyatukua kutoka kwa Mayahudi. Itikadi hii ni tumeichukua kutoka kwa Mayahudi. Mwenyezi Mungu anatudhihirisha hapa, waqalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatan, hatutoguswa na moto isipokuwa siku za kuhisabu. Na sisi tunasema kwamba utaingizwa motoni, wale walioasi ambao kwamba ni Waislamu wataingizwa motoni kisha watatolewa. Na Mayahudi nao wasema maneno kama haya haya haya. Kisha qul, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad awajibu hawa wanaosema maneno kama hayo, attakhadtum inda Allahi ahdan, je, Mwenyezi Mungu amewaahidi? Falan yukhlifa Allahu ahdahu, Mwenyezi Mungu hatokhalifu ahadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wenye kusema maneno kama hayo, wanamzulia Mwenyezi Mungu urongo, wanamsingizia Mwenyezi Mungu maneno ambayo kwamba hakuyasema, na hiyo ni haram. Kusema maneno Mwenyezi Mungu ambayo antataqawwal ala Allahi ni haram. Mwenyezi Mungu asema qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ni haram. Kwa hivyo wewe unapotamka maneno kama hayo kusema kwamba tutaingia motoni siku kadhaa kisha tutatolewa, wewe umesema hilo jambo, ukilisema ni haram, umepata madhambi. Kisha Mwenyezi Mungu isitosha, endelea sema bala, kwani man kasaba sayiatan, mwenye kuchuma makosa madhambi, wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakamzunguka yale, yani yakazidi, akafanya makosa mingi, madhambi mengi akayafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni, ndani ya huo moto watakaa milele. Mwenyezi Mungu hazungumzii makafiri, anazungumzia wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na mtume katika Mayahudi. Wanaomwamini Mwenyezi Mungu na mtume, yani ni mu'min, wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume. Wakiingia maadamu madhambi yao ni mengi, basi hao ni motoni milele, khalidina. Kisha khaliduna, hum fiha khalidun. Kisha aya inayofuatia tuambia walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini wa amilu salihati, sio amanu peke yake, kwa sababu pia kuna hadithi nyingine ambayo inasema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman, yani haingii motoni yule ambaye kwamba atakayekuwa na imani hata kama ni kidogo. Qur'ani inakataa maneno kama hayo. Hakuna kuwa na imani kidogo ndio utaingia peponi, la, ni umwamini Mwenyezi Mungu, uwe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kisha waamilu salihati, na ufanye mema. Mwenyezi Mungu asema ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hao ni watu wa peponi, ndani ya pepo watakaa milele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatubainishia yule atakayeingia motoni atakaa motoni milele, na yule atakayeingia peponi atakuwa peponi milele. Sasa ikiwa wewe umefanya amali, kuna amali, ulikuwa ni mu'min, unafanya amali swaliha, lakini ikawa madhambi yako ni mengi, utaingizwa motoni. Lakini moto uko na daraja, uko na daraja. Moto uko na daraja. Kwa hivyo wewe hutokuwa daraja moja pamoja na yule ambaye kwamba alomkufuru Mwenyezi Mungu kabisa, ambaye hamjui. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu mtu yoyote. Aya nyingine kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapinga na kukataa haya maneno ambayo itikadi tulonayo, ambayo tuloirithi kutoka kwa mababu zetu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Ali Imran aya 23 na 24, alam tara, je huwaoni, ila alladhina utu nasiba minal kitabi, wale walopatiwa sehemu ya kitabu, yani utu nasiba minal kitabi ni Mayahudi na Manaswara. Yudauna ila kitabi llahi, Wanalinganiwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, liyahkuma bainahum, ili kiwahukumu baina ya wao. Thumma yatawalla fariqan, kisha wanageuka fariqan minhum, kundi katika ya wao, sio wote, kundi katika ya wao. Wa hum mu'ridhuna, na wao ni wenye kupinga na kukataa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna katika Mayahudi na Manaswara baadhi yao wanaamini baadhi yaliyomo ndani ya kitabu na mengine wanayapinga. Dhalika, Mwenyezi Mungu atuambia sababu hiyo nini? Biannahum qalu, kwa sababu wao walisema, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, moto hautotugusa isipokuwa siku za kuhisabu. Wagharrahum fi dinihim, na ikawaghuri wao katika dini, ma kanu yaftaruna, kwa wale waliokuwa wakiazua. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna baadhi ya Mayahudi ambao kwamba wao walikuwa hawafuati katika masala ya dini, wanaamini Musa na wanaamini kuna siku ya mwisho, yani ni mu'minin, lakini masala ya dini, yani swala, ibada, walikuwa wakiziwata kwa makusudi na kwa kukataa, wakisema kwamba la, hata tusiposwali, hata tusipofanya, tutaingia moto siku kidogo, kisha tutatolewa ndani ya moto. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kukataa na mwenye kupinga kabisa mambo kama hayo. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutamalizia na aya kama hii, ni Mwenyezi Mungu asema waqala alladhina tabau law anna lana karratan fanatabarra minhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia wale mu'minina ambao kwamba wanaofuata akhbar na ruhban na mashaikh na mafuqaha ambao ni Mayahudi na Manaswara, na sisi ummatul Quran tunawafuata siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema wale wote watawakimbia, wote wale ambao kwamba ulikuwa ukimtumainia shekhe fulani, alama fulani, fuqaha fulani, wote watakukimbia. Waqala alladhina tabau, na watasema wale ambao kwamba tabau, waliowafuata wale mashekhe na maakhbar na maruban, lau anna lana karratan, lau tungekuwa na marejeo, yani Mwenyezi Mungu ataturudisha duniani, fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, na sisi tuwaepuke kama walivyotuepuka sisi, kwa sababu siku ya Kiyama watawaepuka. Kwa hivyo na wao watajuta, watamani kwamba lau watarudishwa duniani na wao wawaepuke kama walivyoepuka wao siku ya Kiyama. Lakini hayo ni majuto. Kadhalika yurihumullahu a'malahum hasaratin alayhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawaonesha zile amali zao ambao kwamba ni hasara tupu, hawana lolote. Wama hum bikharijina minan nar, Mwenyezi Mungu asema na wala wao sio wenye kutoka ndani ya moto, hawatoki kabisa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, itikadi kama hiyo ni shirku billahi bima lam yunzil bihi min sultan. Umemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo hakulitaja ndani ya Qur'ani. Atakayeingia peponi ni peponi milele, na atakayeingia motoni, hata kama umepiga shahada umeingia motoni, ni motoni milele, hakuna kutoka. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tusiseme maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyasema ndani ya Qur'ani, na tukayapata tukawa wenye kupata madhambi ambayo ni ya bure. Kisa ni nini? Kisa ni kwamba kazi yetu ni kunukuu bila kuhakikisha kutoka ndani ya Qur'an. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.